Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Na kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, nakuletea faida ambazo hutokana na mti wa mpera. Mti wa mpera kama inavyoonekana. Kuna aina nyingi sana za mpera, lakini leo nakuletea mti wa mpera ambayo scientific name au jina lake la kisayansi inajulikana kama Psidium guajava. Psidium guajava ni scientific name ya mti huu ambao nakuletea, ambao ni mpera. Mti wa mpera nayo faida nyingi sana katika mwili wako ndugu mtazamaji, na leo nataka nikuelekeze faida ambazo hupatikana katika mti wa mpera, ambayo matumizi yake inaanzia kwenye mizizi inatumika, magome yanatumika, majani yanatumika, lakini pia na tunda lake pia inatumika vizuri sana. Zote zina faida kwa ujumla. Mapera bwana, kama tulivyosema, inayo phytochemicals ambazo zinafanya vizuri sana katika tiba ya katika kutibu magonjwa mbalimbali katika mwili wa binadamu, au tunaweza tukaita supportive compounds tunaita. Aina ya kwanza ya phytochemicals inajulikana kama tannins, ambao hupambana na infection kwa kiasi kikubwa katika mwili wa binadamu pale ambapo utatumia mapera au majani yake inaweza ikafaa zaidi. Lakini aina ya pili inajulikana kama polyphenols. Hii ni aina nyingine ya phytochemicals ambayo hupatikana katika mapera na inafanya vizuri sana. Na aina ya tatu inajulikana kama antioxidants. Hizi zote ni viuasumu ambazo hupatikana katika mapera. Mapera bwana hufanya vizuri sana katika kuzuia kuharisha. Mtu ambaye anaharisha, kama una diarrhea kwa kiasi kikubwa, tena unaharisha damu, inafanya vizuri sana kwani ina uwezo mkubwa wa kuzuia kutokana na hizo supportive compounds ambazo hupatikana katika majani ya mapera. Kwa kuharisha, inatakiwa uchukue majani yake at least gramu 100, alafu uchemshe kwenye lita 1.5 ya maji ndani ya dakika 7, then ipua, chuja, acha ipoe kidogo, alafu kunywa glass moja kutwa mara mbili, basi utapata matokeo mazuri sana angalau ndani ya siku 3 au mpaka pale utakapopona. Na tiba yake namba 2 inafanya vizuri sana katika kupambana na sukari aina ya pili, tunaita diabetics type 2. Inafanya vizuri mno sana, hasa majani yake. Ukichukua majani unaweza ukachemsha vizuri kama gramu 100, alafu kwenye maji lita 1.5 ndani ya dakika 7 hadi 8, alafu unaipua, unachuja vizuri, unapata glass moja kutwa mara mbili. Aidha unaweza kunywa kidogo kidogo ya taratibu sana, ili iweze kucontrol sukari aina ya pili katika mwili wako, na itacontrol vizuri sana endapo utatumia mara kwa mara. Na faida yake namba 3 ni pamoja na kupambana na lehemu, hasa bad cholesterol, inajulikana kama low density lipoprotein, yani LDL katika damu kwa kiasi kikubwa. Unaweza ukatumia majani pamoja na mizizi yake, ama ukatumia mizizi yake peke yake, unachemsha alafu unapata glass moja kutwa mara mbili ndani ya siku 4. Itakusaidia sana kuepukana au kushusha au kuweka kiwango cha lehemu iliyozidi katika damu kukaa vizuri, hasa bad cholesterol, na hasa wale ambao moyo umetanuka pia itawasaidia zaidi. Majani ya mapera au mti huu pia ni nzuri sana katika kupambana na infection au maambukizi mbalimbali katika mfumo wa kibofu cha mkojo au maambukizi tu kwenye system ya kifua kama mafua, kifua, inasaidia vibaya mno, lakini pia hata UTI inasaidia vibaya mno. Hii ni kutokana na phytochemicals aina ya tannins ambayo inafanya block au inazuia bakteria kwa kiasi kikubwa wasikushambulie. Huu ndio mti wa mpera. Lakini pia ukiangalia tunda la pera inayo vitamin C kwa kiasi kikubwa, yani ascorbic acid, ambayo kiukweli ni nzuri sana kwa kuimarisha kinga zako za mwili. Kwa hivyo unaweza ukachukua mapera tunda lake ukakausha ukapata unga, aidha ukachemsha hivyo hivyo au ukala mbichi kama ukablend vizuri, itakusaidia kuongeza ascorbic acid. Na ijulikane kwamba tunda la pera ina ascorbic acid nyingi, yani ina vitamin C kwa kiasi kikubwa, tunasema mara 7 zaidi ya tunda la chungwa, umeona, au limao. Tunda la pera lina vitamin C kwa kiasi kikubwa na inaweza kucontrol magonjwa infection kama virus kwenye system ya mapafu kwa kiasi kikubwa. Kwa mwanamke ambaye anataka apate mtoto na unahangaika sana kupata mtoto, unachotakiwa kufanya ili uweze kupata mtoto kwa kutumia mti wa mpera, Inatakiwa uchukue mizizi yake ya kama gramu 50, alafu ukachukua na majani yake kama gramu 50, alafu unakuja unachukua na majani ya maparachichi kama gramu 50, unachemsha vyote kwa pamoja kwenye lita 2.5 hadi 3 ya maji, hasa 2.5 inaweza katosha. Alafu unachuja vizuri, unakunywa glasi moja kutwa mara tatu ndani ya siku 7 hadi 14, basi utapata matokeo mazuri sana sana. Ndugu mtazamaji, kwa wale wenye tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, nikwambie dawa. Chukua majani ya mapera gramu 50, chukua majani ya maembe gramu 50 na chukua majani ya mparachichi gramu 50, alafu uje uchukue na mizizi ya mapera angalau gramu 50 pia, alafu chemsha kwa pamoja ya vizuri kabisa kwa kukadiria maji, na baada ya hapo ipua vizuri, weka asali, koroga vizuri. Kwa hiyo tumia glasi moja kutwa mara tatu au mara mbili ndani ya siku 60 ya huko unaweka na asali. Asali inaenda kusaidia zaidi. Pia wakati unatumia tiba, endelea kutumia tango mara kwa mara au matikiti maji, itakusaidia sana, utapata matokeo mazuri mno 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 mno. Na kwa wale wanaofanya masturbation, basi unastopisha, unaacha kabisa. Ndugu mtazamaji, faida ya mwisho ya mti wa mpera kwa siku ya leo ya hasa matunda yake ni pamoja na kuzalisha shahawa kwa wingi. Hasa ukichanganya tunda hili pamoja na tunda aina ya kiwi utapata matokeo mazuri sana. Unasaga, unatengeneza juisi yake, unakunywa mara kwa mara. Kwa wale wenye tatizo la low sperm counts watapata matokeo mazuri sana. Chai ya majani ya mapera ni nzuri sana kwa kuongeza nguvu mwilini maradufu, na utapata nguvu zaidi. Itakusaidia sana hasa kama umechoka. Unaweza ukachukua majani yake ukachanganya na tangawizi ukachemsha ukaweka na asali, basi matokeo ni makubwa sana ndugu mtazamaji. Na kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nafikiri umejifunza faida ambazo kutokana na mti wa mpera pamoja na tunda lake, na tutaendelea kutoa video hizi kadri Mungu atakavyotujalia uzima. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.